Karibuni sana. Okay, leo tunaingia kwenye mada nzito, mada ambayo nina uhakika imewahi kukupitia kichwani. Hii habari ya ubinafsi au ego kama wengi wanavyoita. Hivi ni kitu gani hasa? Ni adui tunayepaswa kupambana naye hadi afe? Au labda ni rafiki, ni chombo cha kutusaidia? Basi, hebu tuchimbe kwa undani kidogo. Na hili ndilo swali hasa, yaani kiini cha mjadala wote. Unajua, tangu tukiwa wadogo tumefundishwa kwamba ubinafsi ni mbaya, ni chanzo cha kiburi, majivuno, maumivu, yani ni kitu cha kukikimbia. Lakini hebu tujiulize kwa sekunde, uvipi kama mtazamo huu ndio unaotuingiza kwenye vita na sisi wenyewe, vita ambayo kiukweli hakuna anayeweza kushinda? Okay, basi ili tuendelee, hatuna budi kwanza kwa kubadilisha kabisa jinsi tunavyofikiria kuhusu huu ubinafsi. Kabla hatujamhukumu kama ni rafiki au adui, kwanza kabisa inabidi tujue anafanya kazi gani hasa. Na hapa sasa ndipo mabadiliko yote ya fikra yanaanzia. Sikiliza kwa makini, ubinafsi sio wewe. Rudia tena, sio wewe halisi. Fikiria kama ni software tu, program ya kompyuta ambayo roho yako inaitumia ili iweze kuishi hapa duniani. Yaani, sio kitu kibaya kwa asili yake, ni kama operating system inayokusaidia kujua huyu ni mimi na yule ni wewe. Hii ni hatari na huku ni salama. Ni chombo cha msingi cha kuishi. Sasa nini hasa kinaunda huu ubinafsi? Fikiria hivi, ni mkusanyiko wa vitambulisho vyako vyote, vitu kama jina lako, historia yako yote, kumbukumbu zako, kazi yako, nafasi yako kwenye familia. Hivi vyote kwa pamoja vinatengeneza hicho tunachokiita ego. Yaani ni kama CV yako ya hapa duniani. Inakupa ile hisia ya mimi kama mtu tofauti na wengine. Sawa. Sasa hapa ndipo mambo yanapokuwa tricky kidogo na panavutia sana. Kuna aina fulani ya ubinafsi ambao ni mjanja, imejificha sana na inawapata hasa wale ambao wako kwenye safari ya kujitambua kiroho. Hii ndiyo inaitwa ubinafsi wa kiroho. Unamjua yule mtu anayesema, "Ah, mimi nimeshaamka kiroho, nyie wengine bado mmelala"? Basi huo ndio ubinafsi wa kiroho unafanya kazi. Unachukua mambo mazuri ya kiroho halafu unayatumia kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Ni mtego hatari sana. Unajua kwa nini? Unakufanya ujione umefika, kwa hiyo unaacha kujifunza na kukua. Hapa sasa tunaona tofauti vizuri kabisa. Mtu aliyeamka kiroho kweli kweli, yeye ni mtulivu, mnyenyekevu, anapenda zaidi kusikiliza kuliko kuongea. Lakini ubinafsi wa kiroho, huo unapiga kelele, unataka watu wajue mimi nimeamka. Unajilinganisha na wengine kila wakati na unawahukumu wale ambao unaona bado hawajafika kwenye levo yako. Na hapa sasa ndio kuna siri kubwa. Kusikiliza kwa makini. Kujaribu kuua ubinafsi ni kazi bure. Ni kama kupigana na kivuli chako mwenyewe. Kadri unavyopigana nacho ndivyo kinavyozidi kuonekana. Njia pekee ya kuupunguza nguvu ni kuumulika, kuona. Kwa mfano, hasira inakupanda kwa sababu mtu kapingana na wewe. Badala ya kurusha maneno, pumzika kidogo na ujiulize, hivi ni nini ndani yangu sasa hivi kinahisi kushambuliwa? Ni ile haja yangu ya kutaka kuonekana niko sahihi kila wakati? Hapo tu, hapo ndio umeanza kuumulika na kuona unafanya kazi. Sawa. Kwa hiyo sasa tumejifunza jinsi ya kuutambua. Hatua inayofuata ni nini? Ni kubadilisha uhusiano wetu na ubinafsi. Kumbuka, hii siyo vita. Ni kama mapinduzi ya amani ya madaraka. Tunabadilisha nani anaendesha show. Lengo letu sio kuua ubinafsi, ni kumtoa tu kwenye kiti cha driver. Fikiria maisha yako ni kama gari. Kwa miaka mingi, labda ubinafsi wako ndiye ameshikilia usukani. Anaamua twende wapi, kwa spidi gani, na anafunga breki za ghafla ghafla. Sasa hatutaki kumtupa nje ya gari, hapana. Tunachotaka ni kumwambia kwa upole tu, hey, hebu sogea hapa kwenye kiti cha abiria, ni zamu yangu sasa kushika usukani. Na hapa ndio tunaona mabadiliko yenyewe. Tunaacha kuwa wafungwa wa hisia zetu, ambapo kila wazo linatuyumbisha. Badala yake, tunakuwa watazamaji tu. Tunayaona mawazo na hisia vinakuja na vinaondoka. Ubinafsi unaacha kuwa bosi wako anayekupa amri na anakuwa mtumishi wako, anakuletea tu ripoti.
Na huu sasa ndio mfano bora kuliko yote, kwa kweli. Wewe, yani nafsi yako halisi, wewe ndiye dereva. Sawa? Wewe ndiye unayechagua unataka kwenda wapi maishani. Na ubinafsi wako, jukumu lake jipya na muhimu sana ni kuwa GPS yako. Anakupa taarifa, anakuonya, mbele kuna shimo, anapendekeza njia, lakini yeye si dereva.
Hebu fikiria, GPS yako inakwambia mbele kuna foleni ya magari, kata kona hapa. Huo ni ushauri mzuri, sio? Unatokana na data. Lakini kwa sababu wewe ndiye dereva, unaweza kuamua na kusema, ah, najua, lakini napenda sana mandhari ya hii barabara, tutaendelea tunayo. Ndivyo ilivyo na ubinafsi. Unasikiliza taarifa anazokupa, hofu, tamaa, kumbukumbu za zamani, lakini uamuzi wa mwisho ni wako. Unaofanya ukiwa mtulivu na mwenye ufahamu.
Okay, sasa matunda ya kazi hii yote ya ndani ni yapi? Jibu ni rahisi. Ni kile kitu ambacho sote tunakitafuta, amani ya kweli ya ndani.
Unapoacha kuhangaika na kuulinda ubinafsi wako kila sekunde, unapata uhuru usio na kifani. Mtu akitofautiana na wewe, huchukulii personal tena. Unaweza kusikiliza kwa dhati bila kujihami. Huna tena ile haja ya kutaka kuwa sahihi kila wakati. Na hii, bila shaka, inaleta utulivu wa ajabu katika mahusiano yako na kila mtu.
Na mchakato wenyewe ni wa kiasili sana. Fikiria uko kwenye chumba chenye giza. Ukiwasha taa, je, giza linapigana na wewe? Hapana, linatoweka tu. Ndivyo ilivyo. Unapoanza kutambua yale mawazo ya ubinafsi, kama ile hamu ya kumkatisha mtu anayeongea ili useme lako, ukiyaona tu bila kuyahukumu, nguvu yake inapungua. Unaliona wazo, unalitabasamu, halafu unaliacha lipite. Unachagua kutolifuata.
Na sasa tunafika mwisho na tunamalizia na wazo hili muhimu sana. Ubinafsi ukionekana, ukitambuliwa, unakuwa daraja. Daraja la kukuunganisha na watu wengine kwa huruma na uelewa. Lakini ukifichwa gizani, bila kutambuliwa, unakuwa gereza. Unajenga kuta za hofu na upweke. Kwa hiyo, swali la kukuacha nalo ni hili, na tafadhali litafakari. Je, ubinafsi wako unajenga madaraja au unajenga kuta?